Hatujafanya lolote sisi. Ndio al-Imam Muhammad ibn an-Najib al-Muti mukammil al-Majmu' aliyekuja kuikamilisha majmuu ya Imamu Nawawi, mwanachuoni mkubwa, na maneno asema as-sahaba ya qaum kanu ala maulidin daim, masahaba maulidi yao ilikuwa ni siku zote, sio mwaka mara moja. Bwana ni vipi? Bwana Mtume akitawadha wanapigania udhu, Bwana Mtume akinyoa nywele wanapigania nywele zake, Bwana Mtume anapofanya lolote wanakuwa karibu. Tukisoma hadithi ya nambari 2331, babu tibi arki nabii sallallahu alaihi wasallam watabarruki bihi, mlango unasema hivyo, mlango kwamba jasho la Bwana Mtume lina harufu nzuri na maswahaba wanatabaruku nalo. Sahihi Muslim, nambari 2331. Msome Bwana Mtume Muhammad. Anas ibn Malik asema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala indana, Bwana Mtume siku moja aliingia kwetu nyumbani, faqala indana, yani akalala usingizi wa kailula, akawa ni mwenye kupumzika kidogo. Fajaat ummi biqaruratin, mamangu akaja na kichupa. Kichupa kile afanyaje Bwana Mtume? Kumbe akilala anatokwa na nini? Na majasho. Bwana Mtume alikuwa anatoka na majasho sana. Mama kama yule anakuja na kitupa, fajaalat, akawa ni mwenye kuyachukua yale majasho akiyaingiza kwenye kichupa kama kile. Fastaiqadha nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume kaamka kashtuka usingizini, akamwambia madha tasnaina ya Umma Sulaim, wafanya nini mama wewe? Una nini mbona unafanya nini wewe? Bwana Mtume anamuuliza nani? Ummu Sulaim, mbona wachukua kitupa unafanya nini? Ummu Sulaim anamwambia narju barakatahu ya Rasulullah, nafanya hivi nataka baraka zako ya Rasulullah, natafuta baraka za jasho lako, jasho la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad aliposikia maneno ya Ummu Sulaim kwamba anatafuta baraka zake, alimwambiaje? Bid'a, shirk, haram. Manake lugha za leo za vijana, kila kitu haram, shirk. Ye Bwana Mtume Muhammad alimwambia nini Ummu Sulaim? Alimwambia asabti, umepata mama. Asabti, umeaje? Umepata. Hapa ndipo kwenyewe, hapa ndipo penye baraka. Baraka za Bwana Mtume zipo, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana tumekuja hapa sote, tumetoka mbali kwa ajili ya kutafuta baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Soma Fathul Bari, Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mujalladi wa 10 ukurasa wa 330. Soma Bwana Mtume Muhammad. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ni nani huyu? Amirul Mu'minin fi al-hadith. Amirul Mu'minin, hadithi zote yeye ni al-Hafidhul Mutlaq. Kisikia al-Hafidhul Mutlaq katika ajili yeye huyo. Huyo atuambia watu wema wana baraka. Asema wayajuzu at-tabarruk bi athari salihin liajli at-tabarruk wat-tayammum, yafaa watu kwenda kutafuta baraka za watu wema. Hapa tumeona mashallah, tulipoingia wazee walipoingia hapa, vijana na mashehe wanaamkiana, wanainukiana. Mambo kama haya ndio mambo waliokuwa wakifanya salafu saleh. Leo tumekuja kutolewa adabu na heshima kwamba babako akipita, mzee akipita, achana naye, simuamkie bwana, hakuna baraka. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Imam Ibn Hajar asema wayajuzu at-tabarruk bi athari salihin, khususan al-yad al-yumna, hasa hasa ule mtu mwema, mtu wa Mungu, kamata mkono wake wa kulia, busu, pata baraka vijana. Ndio wazee wetu mkawaona hawa mashallah wanang'ara, wameiga hii sunna silsila kwa wazee na kwa wazee, kwa maswahaba, ndivyo walivyokuwa wakifanya kutafuta baraka. Kusimama na kutafuta baraka Na kubusu mikono ya wazee, ndugu zangu, ni jambo la maana sana, baraka zipo. Twende kwa al-Imam Badruddin Al-Aini mwenye kitabu kinaitwa Umdatul Qari Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 9 241. Msalie Bwana Mtume Muhammad. Asema nini? Wa amma takbilu al-amakin ash-sharifa wa kadhalika aidi salihina wa arjulihim fahuwa hasanun mahmudun. Allahumma salli ala. Asema kule kuna kubusu mikono ya watu wema, tena sio mikono tu na miguu. Tusalie Bwana Mtume Muhammad. Leo tunabusu mkono Sheikh Tali hapa kelele, au Sheikh Mahmud hapa vipi? Tuambiwe wa arjuli na miguu pia tubusu. Tusalie Bwana Mtume Muhammad. Tena sema fahuwa hasanun, ni jambo zuri hilo, mahmudun, jambo lenye kuhimidiwa sana. Mambo kama haya na asili. Anakuja sahaba mtukufu kwa Sayyidina Abi Huraira. Abi Huraira anakwenda kufuata mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa al-Imam Hasan, Hasan bin Ali. Abu Huraira sahaba mtukufu anamwambia Hasan, nifungulie kitumbo chako na mimi nikibusu nipate baraka ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akikubusu. Angalia mambo mazuri kama haya. Leo ndugu zangu vijana, mambo kama haya ni mazuri, tusiawache. Tumekuja kutolewa zile adabu na heshima. Unampa babako mkono kama mtoto wako. Babako aliyokuzaa mpe mkono, busu, upate baraka, upate neema, upate dua. Al-Imamu An-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar ukurasa 495, wa Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari juzu ya 11 ukurasa wa 52 asema nini? Asema takbilu yadi rajul salih, kubusu mkono wa mtu mwema, lizuhudihi wa salahihi wa sharafihi wa ilmihi fahuwa hasanun. Kubusu mkono wa mtu walii, mtu mwema, mtu mwanachuoni mwenye elimu, mcha Mungu, busu mkono kama yule ili upate baraka, ni jambo zuri, ni jambo zuri. Kubusu mikono ni jambo zuri. Masahaba walikuwa wakibusu mikono Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, wakibusiana mikono kwa ajili ya kutabaruku. Saidina Umar akimwona Bwana Mtume alikuwa hamuachi, anabusu mkono wake. Maswahaba kwa maswahaba wanabusiana. Soma kitabu kinaitwa Mu'jam Shuyukh Adh-Dhahabi. Mu'jam Shuyukh Adh-Dhahabi ni kitabu cha Imam Adh-Dhahabi ukurasa wa 56. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema nini al-Imam Adh-Dhahabi? Anatuelezea habari ya Sayyidina Thabit al-Bannan. Thabit al-Bannan alichukua mkono wa Sayyidina Anas ibn Malik akawa ni mwenye kuubusu, kisha mkono kama ule akiuweka kwenye uso kwa ajili ya kupata baraka za Bwana Mtume Muhammad. Mambo kama haya ndugu zangu yana asili, na leo tuko hapa kuja kuchuma baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zimejaa baraka, baraka zimejaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maulama na mashehe wana baraka. Nimtaje shekhe mmoja ambaye itakuwa ni kafia shafia, al-Imam Ibn Taymiyyah. Sheikh Ibn Taymiyyah alikuwa na baraka nyingi sana. Soma Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 14 ukurasa 115. Swali Bwana Mtume Muhammad, babu dhikri wafati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sallu ala nabi. Fungua huu mlango kila ukienda nyumbani leo, masheikh na wanawaambia na wanafunzi, tusomeni, tuacheni kukaririshwa. Wacha kukaririshwa, soma. Na alhamdulillah tunao mashekhe ndugu zangu, wallahi leo ninafurahi kumwona ndugu yangu tuliosoma pamoja Sheikh Ahmad, ni katika mashekhe wakubwa wa Shadhili. Tukueni elimu. Sheikh Omar Salim tumetoka naye juzi Lamu, Sheikh Mahmud kakubaliwa na watu wakubwa kina Sheikh Abdul Qadir Mahsan na Sheikh Said Jafar Alwi na Sheikh Said, walikuwa na yeye huyu ni mashekhe wakubwa sana, walikubali kwamba ni mtu mkubwa ana elimu. Tusomeni kabla hujaamua kufanya lolote, kwanza kuja usipige goti, tusome. Elimu ni bahari, elimu ni bahari kabisa, ndugu zangu Waislamu. Kisa hiki nakumbuka kisa kimoja.
Masala haya ya kubusu mikono, kuna kijana alikuwa tumemsomesha kule kwetu, mashallah, amesomeshwa na wazee, kapata elimu kubwa, elimu ya tasawuf, elimu ya akhlaq. Kijana akawa asubuhi akiamka lazima abusu babake mkono, mamake mkono, mashekhe zake mkono. Ndio adabu tunafundishwa na wazee wetu. Lakini kwa bahati nzuri baba akaona mwanangu ashamaliza masomo hapo, acha nimpeleke Saudia akasome. Kwa nia nzuri kwenda kusoma kule. Kwa bahati nzuri alipokwenda kule, ama mbaya, akija kijana amebadilika. Katika mafunzo aliyopata ni kwamba hakuna kubusu mikono bwana, hii ni bid'a, mpe mkono mtu hivi, tasafahu, kuna kubusu mikono. Kijana ameiva, unajua kule unaivishwa kweli kweli. Ukija shekhe kwanza unakuwa na hasira mbaya sana, yale mahaba ya tasawuf, yale angalia ndugu zangu, yani faida ya tarika. Angalia kila mmoja yuwacheka hapa, hata mwenye madeni ucheka leo. Tusalie Bwana Mtume Muhammad, tusalie Bwana Mtume Muhammad. Wallahi tena yule mwenye ziki, yule ambaye kwamba pengine ana tension na mke wake, lakini hapa atasahau kwamba mama watoto leo hasikii vizuri. Yani sasa wewe kwa ajili ya Mtume Muhammad ndio tarika hii vijana. Hapo ukija hapo utachange tu, utakuwa mzuri, utakuwa mwema. Kijana kaiva kule, ile mahaba yote na nini zikatolewa. Akija babake ameenda kumpokea airport, kitu ya kwanza baba anajua mwanangu amekuja, adabu itakuwa ifanyaje? Hapana. Kumpa mkono baba, mtoto baba amezoea kubusiwa, mtoto anambia sunna. Inna lillahi. Baba angoje kupigwa hivi. Kwanza amekuja si yeye alipokwenda amerudi tofauti shekhe. Subhanallah. Vijana, mimi nazungumza mnielewe ndugu zangu, wallahi nawapendeni sana kwa ajili ya Allah, ili mjue kwamba wazazi wetu hawa wapo katika njia sahihi. Baba akasema, kijana wangu nini leo? Kwani kuna nini kule? Ampa zawadi gani mbona? Kijana alipokuja, alipoingia baba akaona kijana mwema amekuja, akampa msikiti kutoa hutuba. Ijumaa imefika, kapewa msikiti kutoa hutuba. Kijana sasa ndio wakati wake sasa. Kullu bid'atin kullu dalalatin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd.
Dhalala finari.
Unajua tena ukiongea unajenga hasira, Kuna kucheka bwana, kucheka bid'a. Serious. Hata kwenye swala pia ukiingia, hebu nenda msikitini kwako, simama. Ukicheza utakula kofi. Inna lillahi. Lakini mahaba huku msikiti yetu mashaallah, stawu adadna huku imamu atabasam. Wewe mwenyewe unataka kuswali, utakuja kuswali hata time hajafika shekhe, salama wasikia raha. Kijana amekuja kali kweli kweli, wazee wamekaa, lakini wazee ni watu wa hikma, hawana hikma hawa wazee, wana hikma ndugu zangu. Kijana amekuja mkali kweli kweli, mkali kweli kweli, yani kule ameivishwa kwamba hawa wazee wote motoni, hawa wote wampotea, mushrikuna hawa wote motoni hawa. Kijana akasimama kwenye khutba, akasimama akatoa khutba yake, akasema hii ndio elimu ambayo nimekuja kuwaletea. Yani akatoa khutba, akaswalisha, akona bismillah vizuri tu, wazee wanafuata tu, wanamsikiza tu. Kijana akazungumza baada ya sala, salamu alaykum wa rahmatullah, leo nimewaletea swala sahihi ya Mtume Muhammad. Hii ndio swala. Elimu bahari. Kijana azungumza na hamasa, elimu bahari, someni wazee, mambo ya bid'a bid'a mwache, elimu bahari. Basi mzee mmoja alimwambia, ndio maana tumekuacha uzame.
Tumekuacha uzama.
Si elimu bahari, zama bwana.
Zama tu peke yako.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Vijana wallahi nawasikitikieni sana, tuacheni hamasa katika dini wallahi, tusomeni. Wazee hawa hawakupotea wallahi, wapo katika njia sahihi, na kila ukisoma ndio utapata kujua. Soma, soma, vitabu ni vingi, elimu ni bahari, ni bahari kweli. Soma, ukisoma ndio utajua. Al-Imam Ibn Taymiyyah alikuwa na baraka, tena baraka yake ilikuwa kubwa. Soma Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 14 ukurasa 115. Darul Aqida, taba yangu ni Darul Aqida.
Fungua mlango babu dhikri wafati Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Asema Ibn Kathir. Ibn Kathir anaeleza habari ya kifo cha Ibn Taymiyyah, asema wajalasa jama'atun indahu kabla al-ghusli. Ibn Taymiyyah kwanza habari ilipotoka amekufa, kabla hajaoshwa, yuwa jamaa wana habari imetoka amekufa, kabla hajaoshwa watu walipiga waqara'u al-Qur'ana, wakasoma nini? Walipiga Qur'an. Qur'ani ngapi? Walipiga hitma 80. Hitma ngapi?
80.
Cheza kitu kwamba yani kuna Allah moja kelele, Yasini moja tu, tunasoma Yasini moja tu kelele, kuna Allah tatu kelele. Jamaa walipiga hitma ngapi?
80.
80. Hajaoshwa bado. Yeye bado anapigiwa.